Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Ijumaa njema kabisa hii ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 mpenzi mtazamaji. Na uchambuzi wetu asubuhi hii hapa tunaanzia kule nchini Italia ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wa nchi za G7 wamekubaliana kuipa msaada nchi ya Ukraini. Viongozi wa kundi la nchi saba zilizostawi kiviwanda duniani G7 wanafanya mkutano wao wa kilele nchini Italia na wamefikia makubaliano ya kuipa Ukraini msaada zaidi. Wanasema kwa mwaka wa pili mfululizo, Rais wa Ukraini Zelensky atahudhuria mkutano huo akishiriki katika mazungumzo hayo siku ya jana. Rais Zelensky amesema kwamba anatarajia uamuzi muhimu katika mkutano huo ambapo pia atatia saini makubaliano ya usalama pamoja na Japani pamoja na Marekani. Viongozi wa G7 wanatarajia kutangaza angalau kimsingi mpango wa kuipa Ukraini mkopo wa dola bilioni 50 kwa kutumia riba inayotokana na mali za Urusi zilizozuiliwa baada ya uvamizi wake nchini Ukraini. Wanasema kwamba hata hivyo viongozi hao wanakiri kwamba mpango huo ni mgumu, huku wataalamu wa sheria wakitakiwa kushughulikia maelezo ambayo anakuambia watahitaji ili kuungwa mkono na mataifa ya Ulaya, hasa Ubelgiji ambayo sio mwanachama wa kundi la G7. Miongoni mwa ajenda kuu za mkutano ni pamoja na mzozo wa Mashariki ya Kati, uhamiaji pamoja na teknolojia za akili ya kubuni, katika wakati ambapo wengi wao pia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika mataifa yao. Mwenyeji wa mkutano huo, waziri mkuu wa nchi hiyo pekee anaweza kushusha pumzi baada ya kushinda katika uchaguzi wa Ulaya Italia katika mwishoni mwa wiki iliyopita. Na katika kutia mkazo azma ya Marekani kuiadhibu Moscow kwa sababu ya uvamizi kamili dhidi ya Ukraini, Washington siku ya Jumatano ilipanua vikwazo vya Moscow ikiwa ni pamoja na kulenga makampuni pamoja na vifaa vya teknolojia vya China kuuza bidhaa zake kwa Moscow. Kwa kutangaza vikwazo vipya kwa makampuni ya China siku moja tu kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano wa G7, Biden bila shaka ana matumaini ya kuwashawishi washirika wa Magharibi kuonyesha dhamira kubwa katika kukabiliana na Beijing kuiunga mkono Urusi na hatua yake ya kuzalisha bidhaa kwa wingi katika viwanda vyake. Hayo ndio yanayoendelea kule nchini Italia. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mahujaji wa Kiislamu wanajiandaa kwa ibada rasmi ya hija. Maelfu ya mahujaji wa Kiislamu wamefika katika mji wa Maka kwa ibada ya hija, huku wengine wakiendelea kuzunguka eneo takatifu la Kaaba, kitendo kinachoitwa kutawafu. Siku ya leo Ijumaa, waamini hao wataelekea katika eneo la Mina kwa ufunguzi rasmi wa ibada hiyo ya hija. Kulingana na mamlaka za Saudi Arabia, wanasema zaidi ya mahujaji milioni 1.5 wamewasili nchini humo kufikia Jumanne, huku wengine zaidi wakitarajiwa kuwasili siku ya kesho. Hija ni mojawapo ya nguzo tano za Uislamu na Waislamu wote wenye uwezo wanatakiwa kuitekeleza angalau mara moja katika maisha yao. Na tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba mwanaharakati wa Marekani kufikishwa mahakamani nchini Urusi kwa tuhuma za ujasusi. Mwandishi wa habari wa Marekani Evani atashtakiwa nchini Urusi kwa mashtaka ya ujasusi. Mwandishi wa habari wa Marekani Evani atashtakiwa nchini Urusi kwa mashtaka ya ujasusi, waendesha mashtaka wa Urusi wamesema. Ripota huyo ameshutumiwa kwa kukusanya taarifa za siri kutoka katika kiwanda cha kutengeneza vifaru cha Urusi kwa niaba ya CIA. Waendesha mashtaka wanasema kwamba atasimama katika mahakama katika mji huo aliokamatwa mwezi Machi mwaka jana, ukiangazia vita vya Ukraini. Gazeti lake la Marekani linakanusha mashtaka huku Washington ikimtaja rasmi kama aliyezuiliwa kimakosa. Waendesha mashtaka wa Urusi walisema siku ya Alhamisi kwamba uchunguzi ulibaini kwamba mwandishi huyo alikuwa amekusanya taarifa za siri kuhusu uzalishaji na ukarabati wa vifaa vya kijeshi kutoka kwa kiwanda cha kutengeneza vifaru cha Urusi. Katika taarifa walimshutumu kwa kufanya vitendo haramu kwa kutumia njia za kula njama.
Waendesha mashtaka walisema kijana huyo alipata maagizo kutoka kwa CIA. Wanasema tangu kukamatwa kwake, Bwana Evan amesalia katika kizuizi kabla ya kesi yake kuanza rasmi mjini Moscow, maili karibia 1000 kutoka Kayagariba. Amekaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja na akipatikana na hatia anakabiliwa kifungo cha miaka 20 jela. Kukamatwa kwake kulikuwa mara ya kwanza kwa Urusi kumshutumu mwandishi wa habari wa Marekani kwa ujasusi tangu enzi za Usovieti. Ubalozi wa Marekani mjini Moscow umesema sababu za kuzuiliwa kwake hazina msingi wowote. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Korea Kusini imesema kwamba inafuatilia kwa karibu maandalizi ya Putin katika ziara nchini Korea Kaskazini. Korea Kusini siku ya jana imeonyesha kuwa inafuatilia kwa karibu maandalizi ya rais wa Urusi Putin kwa ziara inayotarajiwa kutokea kufanya katika nchi ya Korea Kaskazini. Anakuambia nchi jirani adui ambaye uhusiano wao umedorora kabisa. Serikali inafuatilia kwa karibu maandalizi ya Rais Putin katika ziara yake nchini Korea Kaskazini, Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini imesema. Afisa mkuu wa rais wa Korea Kusini amesema mapema siku ya jana kwamba kiongozi huyo wa Urusi alitarajiwa kuzuru Korea Kaskazini katika siku chache, shirika la habari la AFP limesema. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisifu siku ya Jumatano uhusiano usioyumba unaounganisha nchi hiyo pamoja na Moscow kabla ya ziara inayotarajiwa na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin nchini Korea Kaskazini katikati ya vita pamoja na Ukraini. Kulingana na shirika la IMLA la habari ya Korea Kusini, wanasema Putin anaweza kuzuru Korea Kaskazini mapema wiki ijayo, miezi 9 baada ya Bwana Kim kufanya ziara ya nadra katika nchi hiyo jirani mnamo mwezi wa Septemba kukutana na rais huyo wa Urusi. Mataifa hayo mawili yameendeleza uhusiano usiotetereka katika masuala ya silaha, amebainisha mkuu katika taifa la Korea Kaskazini katika ujumbe uliotumwa na Bwana Putin siku ya Jumatano katika hafla ya siku ya kitaifa ya Urusi. Watu wetu wanaonyesha uungwaji mkono wao kamili pamoja na mshikamano kwa lengo takatifu la jeshi pamoja na raia wa Urusi ambao wanasonga mbele kwa haki pamoja na ukweli, aliongeza katika taarifa hii kwa vyombo vya habari vilivyowasilishwa na shirika la habari la Korea Kaskazini. Wanasema mataifa ya magharibi yanaishutumu nchi ya Korea Kaskazini kwa kupeleka silaha kwa Urusi kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraini na kubadilishana pamoja na msaada wa kutengeneza programu yake ya satelaiti. Hata hivyo, hakuna makubaliano yaliyotiwa saini rasmi kati ya ziara ya Bwana Kim katika mashariki ya mbali ya Urusi mnamo mwezi Septemba pamoja na nchi yake, akitaja madai hayo kuwa ni ya upuuzi tu. Lakini Pentagoni imesema mwishoni mwa mwezi Mei kwamba uchambuzi wa uchafu kutoka katika makombora ya basketi yaliyotumiwa na Urusi huko Ukraini ulithibitisha asili ya Korea Kaskazini. Katikati ya mwezi Mei, Crimea imethibitisha kwamba ziara ya Bwana Putin nchini Korea Kusini ilikuwa katika maandalizi na ingetangazwa kwa wakati muafaka. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya hapa moja kwa moja tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi sasa katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Kongo ambapo tunaambiwa kwamba watu 42 wameuawa katika shambulizi la waasi wa ADF kule Kongo. Watu wasiopungua 42 wameuawa na waasi, watu wanaoshukiwa kuwa ni waasi wa itikadi kali katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa jeshi la Kongo katika mkoa huo amethibitisha shambulizi hilo na kusema atatoa taarifa baadaye. Shambulio hilo linafanana na uvamizi uliofanywa mapema wiki hii katika vijiji katika mkoa huo uliohusishwa na waasi hao hao ambao waliwaua karibu watu 80. Mkuu wa wilaya katika eneo hilo amesema idadi ya vifo vya kati ya watu 20 mpaka 30 imeripotiwa siku ya jana.
Akiongeza kuwa idadi hiyo ni ya awali na inatarajiwa kupanda. Amewalaumu waasi wa kundi la ADF lenye mafungamano na dola la Kiislamu kwa kuhusisha mashambulio hayo. Afisa mwingine kiongozi katika kijiji hicho ameliambia shirika la Reuters mapema siku ya jana kuwa watu 25 waliuawa wakiwemo wanawake 6. Pia alilaumu kundi la ADF. Mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo Kongo moja kwa moja twende paka Malawi ambapo tunaambiwa chama cha Chilima kimedai kunafanya uchunguzi kwa kuanguka ndege ya Malawi. Chama cha makamu wa rais wa Malawi Chilima aliyekufa wiki hii katika tukio la kuanguka ndege leo hii kimedai uchunguzi ufanyike. Chama hicho cha UTM kiliungana na chama cha rais wa nchi hiyo anakwambia katika uchaguzi wa urais mwaka wa 2020 kwa kugombea kwa tiketi ya pamoja, lakini muungano huo uliviingiza vyama hivyo viwili madarakani upo chini ya shinikizo, huku viongozi wa UTM wakidai majibu kutoka kwa mawaziri wa serikali kuhusu ajali hiyo. Kiongozi mwandamizi wa UTM Governor Stephen Mikaya amesema kwamba wanataka kujua kilichofanyika kwa kiongozi wao. Amesema ndege hiyo awali ilikuwa imesafiri kwenda Mzuzu chini ya mazingira sawa na hali ya hewa ilikuwa ni safi kabisa. Siku ya Alhamisi, wabunge wa UTM pamoja na madiwani wa chama walijaribu kumzuia waziri wa ulinzi Hari pamoja na waziri wa usalama wa ndani katika Ngoma kuhudhuria mazishi ya Chilima. Wanasema kwenye makao makuu ya chama katika mji mkuu wa Lilongwe, Mikaya aliwatuhumu mawaziri hao kwa uzembe mkubwa. Na mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja turudi mpaka nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba wazee wa kubeti kila mkeka kukatwa 10%. Serikali ya Tanzania imekusudia kuanza kutumia michezo ya kubahatisha, yani kamari, kukusanya fedha zitakazotumika kulipia bima za watu wasiojiweza na makundi maalum. Hilo litawezekana baada ya kukusudia kuanza kutoza 10% kwenye thamani ya dau la kamari kwenye michezo ya kubahatisha na bahati nasibu ya taifa. Pia imetangaza kutoza 10% katika kila ada katika matangazo ya biashara za michezo na kubahatisha na bahati nasibu ya taifa yanayotangazwa kupitia vituo vya televisheni, redio pamoja na tasnia ya uchapishaji. Hayo yameelezwa siku ya jana na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati akisoma mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa 2024. Dr. Mwigulu amesema kupitia kuanzishwa kwa tozo hizo, serikali inatarajiwa kukusanya kiwango kikubwa cha fedha. Amesema mapato yatakayotokana na 10% kwenye thamani ya dau la kamari kwenye michezo ya kubahatisha na bahati nasibu ya taifa yatakuwa ni kwa ajili ya kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo na makundi maalum, hususani wajawazito pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Hatua hii inatarajia kupeleka kiasi cha shilingi bilioni 29.522 katika mfuko huo. Dr. Mwigulu amesema 10% itakayokusanywa katika kila tangazo katika vyombo vya habari vilivyoainishwa unalenga kuongeza mapato ya serikali kwa shilingi bilioni 9.15. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.